Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Goli chini. Yule Protasi mimi nakwambia anamsababisha penalti tu, mule hamna mchezaji.
Hata hivyo refa alikuwa anatafuta sana na ilazimisha.
Hamna bwana, mchezaji mwenyewe naye hamna akili yule. Huyu mchezaji yani mzito.
Asano wameleta ya kwao ule wanaopiga kwao ule.
Sana wamemuona
Ile mpira miwili itoke hiyo. Hamna kumwangalia mtu usoni tena.
Waambia madogo janja wana akili hao sana kubali kubali tu.
Yaani yule boys ningekuwa mimi yule nishautoa nje nimeweka kwangu.
Umemwona yule alipokaa pale?
Kwa mpira umeona yule. Umeona yule dogo kauchukua yule. Umeona yule? Unaona dogo yule anaenda kuutoa, dogo yule anaenda kuutoa.
Chuma ile.
Goli.
Mama.
Goli.
Yaani unaliona kabisa goli. Baada ya dakika 83.
Goli la pili kwa Pyramids FC limefungwa na mchezaji jezi nambari 4 Omar Kapa. Kwa sasa Namungo Football Club 0, Pyramid FC 2. Second goal for Pyramid FC scored by the jezi.
Dakika 6 zitalala sasa hivi.
Kwa hapa wewe hawa mechi ya kwanza wewe, mechi ya kwanza Pyramid walishinda. Wewe.
Shinda hapo sema pointi 6.
Wa kwanza alicheza na nani wa mechi ya?
Walishinda.
Ah, na Nkana. Kundi.
Na Nkana leo ana kibarua kizito.
Ainuki.
Mimi nashangaa hizi dakika 8 hizi.
Kila mtu abaki kwenye timu yake na mfurahisha hapa. Maana hii sio timu yetu. Kwa hiyo sisi msaada, hii sio timu yetu. Kila mtu abaki na timu yake. Maana kuna timu
Sasa unatoa penalti hapo mjinga wewe.
Moja kachoma kalitako kana kalia kwao.
kakutana na Ngariba.
Bana wasema.
Mara paki imeingia.
Eh?
Mara kule.
Ah, tuzingua maana wewe umefika paka paya pia unajibu unajibu. Hata kama mpira mgumu watu hatuwezi kucheza. Wengine tunaona. Wafunge sasa kama wanaweza.
Wewe mimi rafiki yangu kweli nilikuwa sina mazoezi lakini cheza Belikizo anambia kaba kumwangalia nilikuwa nacheza Wasenge Paulo. Ila nikimkuta yaani kila nikimkuta Abeli.
Piga basi. Kikoti alikuwa sehemu nzuri.
Zuberi.
Ala. Ona hamna mtu hata anampresha kipa pale hamna.
Zuberi. Zuberi, nilikuwa sina mazoezi. Lakini angalia ambapo nilikuwa naenda nafika kwa mtu namgonga Paulo, namgonga hata unaonyesha kama kweli wanangu. Siko vizuri lakini napambana. Huyu Protasi anaenda kucheza mpira kama msenge rafiki yangu. Mtakatifu Kikoti.
Wana bahati ya kupata mipira.
Mungu nisaidie.
Huyo mtakatifu huyo.
Goalkeeper mimi ananikosha sana, naomba nisimame mazoezi.
Ama
Mwekee Protasi mama yangu. Ndio kwanza yule mchezaji.
Mtu ashika mpira. Sei naye anamchosha.
Wanamchosha ile nafasi angepata Saigo ile.
Kabisa kabisa kabisa.
Wachezaji wetu sio wanakimbia. Cheki yule mchezaji jamaa. Nywele sijui yule nani sijui kwa nini Protas.
Kaba mpaka upoteze. Cheki na kwa subiri wenzake.
Mabadiliko kwa Namungo Football Club, anatoka mchezaji jezi nambari 8 Lucas Kikoti, anaingia mchezaji jezi nambari 12 Hamis Swaleh. Lakini pia toka mchezaji jezi nambari 21 Sixtus Sabilo, anaingia mchezaji jezi nambari 9 Adam Salamba. Double substitution for Namungo Football Club, out player jezi namba 8.
Sasa shamba la pili. Kisha na kugonga yule, anarejesha na kugonga yule mpaka mna wote anamwangalia. Eh? Yaani wachezaji wa Namungo wengi wanaendelea vizuri sana.
Ready hiyo.
Jana
Ready. Ready anampa ready yule refa.
walikuwa wawili. Walikuwa pacha hivi wengine kule. Ndio kilichomsaidia.
Yule pashi na ndio maana hata mechi iliyopita ile aliumia. Akupasha bwana.
Yaani Protasi mlaini.
Wewe unaingiaje mechi unaingia nikimaliza kazi tutawasiliana baadaye kidogo.
Yule beki pale mtu
Mechi zao hizo wanafunga penalty.
ndio mimi na kwa wakati kimbia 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 kwa sababu mwaka
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.